Na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Ijumaa alihudhuria mkutano wa 15 wa ngazi ya juu ya kukuza amani, usalama na utulivu barani Afrika mjini Abidjan, Côte d'Ivoire. Hafla hiyo ilileta pamoja uongozi mashuhuri wa Tume ya Umoja wa Afrika AU, wawakilishi maalum wakuu wa jumuiya za kiuchumi na taratibu za kikanda na wajumbe wa kimataifa ili kujadili mustakabali wa utatuzi wa migogoro na ujenzi wa amani barani. Mkutano huu ulilenga diplomasia ya kuzuia na upatanishi kama nyenzo muhimu katika kudumisha amani, huku kukiwa na changamoto za usalama zinazojitokeza. Uhuru ndiye kiongozi wa mchakato wa amani wa Nairobi unaoongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mikutano hiyo ilifanyika kuanzia tarehe 25 na tarehe 26 Oktoba mwaka huu wa 2024 mjini Abidjan, Côte d'Ivoire.
Going forward as a continent is that if we truly want to own a process, that if we really want to be masters of our own future, that if we truly want sustainable solutions that are African born and led, we cannot do that if we are not in a position to back what we do through resources that we generate.